Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na huruma kwa kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kumaliza mwaka 2021 kwa amani na kushuhudia mwaka mpya wa 2022 ukiingia. Wapo wapendwa wetu ambao tungelipenda kuwa nao katika kipindi hiki cha furaha, lakini hatupo nao. Tuwaombee wapendwa wetu hawa, Mungu aendelee kuwalaza mahali pema peponi. Amen. Kwa wale ambao tumeendelea kubarikiwa tunu hii ya uhai, basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni wazi kuwa katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka, wengi wetu hupenda kutumia muda huu kufanya tathmini ya malengo yetu tuliyojipangia katika kipindi cha mwaka wa kalenda uliopita, ikiwa ni pamoja na kusherehekea mafanikio tuliyoyapata. Hivyo, ni katika msingi huo nimeona ni vyema nami nikaongea nanyi ili kwa pamoja tuweze kufanya mapitio ya mwaka 2021 na kutathmini milima na mabonde tuliyopitia kama nchi na taifa katika mwaka huo. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, safari yetu ya mwaka 2021 haikuwa tambarare. Ilikuwa na milima na mabonde, furaha na majonzi, na mafanikio na vikwazo kadhaa. Huu ni mwenendo wa maisha. Huwezi kupata na kufurahia mafanikio bila kukutana na vikwazo vya hapa na pale. Msemo huu ulisadifu safari yetu ya mwaka 2021 kama taifa. Pamoja na kupiga hatua kimaendeleo katika maeneo mbalimbali, tulikumbana pia na vikwazo na vipindi vya majonzi. Mwaka 2021 taifa letu lilipitia katika kipindi kigumu kwa kumpoteza kiongozi mkuu wa nchi mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati akiwa madarakani, na aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Hakika ilikuwa ni misiba mikubwa kwa taifa na bara la Afrika kwa ujumla. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuliweza kuwapumzisha wazee wetu hawa kwa amani. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalaza mahali pema peponi. Amen. Mwaka 2021 tuliendelea kukabiliana na janga la Uviko 19 ambalo linaendelea kuisumbua dunia hadi hii leo. Janga hili lilisababisha kuzorota kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kutoka ukuaji wa asilimia 7 mwaka 2019 2020 hadi asilimia 4.8 kwa mwaka 2020 2021. Kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kulitokana na mambo mawili makubwa. La kwanza ni athari za kufungwa mipaka, kusitishwa safari za ndege za kimataifa na kusitishwa baadhi ya shughuli za uzalishaji na kiuchumi. Hatua hizi zilichukuliwa na mataifa ambayo kati yao ni washirika wakubwa wa biashara na Tanzania kwa lengo la kukabiliana na janga la Uviko 19. La pili ni mvua zilizozidi wastani ambazo zilisababisha uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji nchini na kuchelewesha utekelezaji wa baadhi ya miradi. Aidha, kuelekea mwishoni mwa mwaka 2021 tulishuhudia mfumuko wa bei uliofikia asilimia 4.1, kiwango ambacho kipo ndani ya malengo ya taifa ambacho ni asilimia 3 hadi 5. Mfumuko huo wa bei ulisababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta duniani na mlipuko wa Uviko 19, ambapo viwanda vingi vilisimamisha uzalishaji na hivyo kusababisha uhaba na ongezeko kubwa la uhitaji wa bidhaa. Kwa hapa nchini, mfumuko huo wa bei ulichagizwa zaidi na utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 uliotoa kiasi cha shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu, maji safi na salama, ambao ulisababisha upandaji wa bei za vifaa vya ujenzi kama saruji, nondo na mabati.